Na ujambo na ni matumaini yetu uko salama salimini, ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, nikikukaribisha muda mwafaka kufuata kipindi cha mitazamo yetu na watazamaji wetu kwenye television yetu. Kwanza na kuomba usikose kushare na kusubscribe kwenye Baraka1 TV. Karibu kwa pamoja tufuate mitazamo yetu na watazamaji wetu.
Jambo jambo bwana Rajabu, unasemaje bwana? Wazima? Habari za mida bani, habari za sasa hivi? Naona bado kungaliki studio. Bwana furahi kwa mada kabisa, mada hii ambayo inatoka kuanguka mezani sasa hivi. Kwanza natoa sabahi, mwambie bwana Mwinyi na msabahi bwana, nifikishie salamu kwa bwana Mwinyi. Mwambie nafurahi bwana kwa mwelezo wake bwana. Nimesikia mada ambazo zilizokuwa mezani hapa, mnazungumza juu ya mrisi wa rais. Je, Bemba Tshisekedi nani mrisi wake? Na kuhusu jeshi watu kustaafishwa na kupewa pension zao, vipi wazee wanang'ang'ania hawataki kuachia madaraka. Hayo yote nimekufuatilieni kwa makini sana. Ila jambo tu ambalo tunataka nizungumzie, kwanza nataka nijibu kwa hili swala la kuhusu mrisi wa rais. Ili halikuwa swala la kuzungumzia sasa hivi. Jibu hilo kwanza ninatoa, alafu nitasherehesha sasa. Kwa sababu Tshisekedi Kabila tumemchagua ilikuwa ni mwaka 2006. Muhula wake ulikuwa uishi wakati gani? Akaja tena akagombea mwaka 2011. Haya, tukaendelea, muhula wake wa 2011 ulikuwa uishi kipindi gani? Utapiga mahesabu miaka 10 tayari. Lakini tuliendelea uchaguzi tulikuja kufanya mwaka gani sasa? Alijikuta katika miaka yake 10 akajikuta ameongoza mpaka leo. Mnahesabu yote yote mnaijumlisha inafika miaka mingapi? Takriban miaka, mimi nahesabu ni kama miaka 20 tu, kama miaka 20 au miaka 20 na zaidi. Kwa hilo swala la kutaka mrisi, tuache kwanza. Sisi tuna nchi ambazo tuna historia yazo hizo nchi. Je, unaweza ukaniambia Museveni kachukua madaraka mwaka gani? Na kuuliza swali hili utanipa jibu. Museveni sasa hivi anaeneza umri wa miaka makumi ngapi yuko kwenye madaraka? Na kila siku au kila yaumu, unajua siku Waarabu wanaita vipi? Yaumu. Kila siku. Kila siku Museveni huwa anabadili katiba. Na hivi leo huyu muhula ambaye anataka kugombea ni muhula wangapi? Hivi sasa Museveni ana miaka takriban 40 yuko kwenye madaraka. Tshisekedi ana miaka mingapi? Miaka 6. Huyu tukimalizika ndio unakuwa mwaka wa saba katika muhula wake wa pili. Museveni tangu alishika madaraka ilikuwa mwaka 1986 kama sikusahau. Mpaka leo ni rais wa Jamhuri ya Uganda. Miaka 40. Ye mwenyewe sasa leo anakuwa na miaka 80 na ya umri wa miaka ya kuzaliwa. Lakini nani kapiga ukelele kwamba Museveni kakawia kwenye madaraka? Bwana Kagame leo tangu RPF ilikamata madaraka tangu mwaka 1994, nazungumza kwa Kiswahili cha Kongo, 94 mpaka hadi leo hivi Bwana Kagame ni rais. Juzi juzi hapa pamepita uchaguzi Kameruni. Umezaliwa wewe umemkuta Paul Biya ni rais wa Kameruni. Umri ambao nao Bwana Paul Biya leo anaeneza miaka 92 au miaka 92. Huyu muhula ambao anatoka kuugombea sasa hivi ni muhula wa 8. Angalia pasenti ambazo alizopita nazo kwenye madaraka. Ha? Raisi kisha kuwa kongwe mzee, lakini anakwambia hawezi akaondoka madarakani, kama ni kufa atafia madarakani. Muhula wa 8. Sasa je, sasa si tuwe na haraka ya nini ya kutaka Tshisekedi atayarishe mrisi? Hapana. Hilo ni swala ambalo nilitaka nilijibu, ni kuonesheni kwamba hapana, ili halijawa ndio swala la kuzungumzia.
kwa Tshisekedi kumtafuta mrisi. Bwana Mwinyi kazungumzia akasema kwamba ikiwa atafanya hivyo basi lazima tutamfungulia mashtaka, atakuwa amekimbia majukumu yake. Hapo safi kabisa. Nashukuru kwa jibu ambalo Bwana Mwinyi kazungumza hapo. Kwa sababu ya nini? Ikiwa Tshisekedi atavua madaraka ayakabidhi kwa mrisi, je, matatizo ya Kongo yatakuwa yameondoka au atakuwa ameshamaliza kabisa, vita vimekwisha? Hapana. Gisi ameanzisha yeye kule, gisi ameanzisha yeye harakati za kusema kwamba airudishe Kongo na nafasi. Basi alhamdulillah, ni jambo la kumwombea Mungu tuone. Na mimi kitu ambacho ninachokizungumza kwa leo hivi, ikiwezekana Wakongomani tuungane mkono kwa mkono, tuungane bega kwa bega, ili tuilazimu serikali ikubaliane badili katiba ya hii nchi, na katika kipengele hata kama kinaweza ikamruhusu tena Tshisekedi kugombea kwa muhula wa tatu, basi tuna haki ya kumpa, kwa sababu hapa kwenye tumefika kwa leo, japokuwa matatizo bado yapo, lakini tunaona kama heshima Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa siku zenye kuja mbele, kwa sababu ya kesho tumwachia Allah aliyetuumba. Lakini heshima hivi, mkongomani yule mwenye kuwa na busara kama zako na kama zangu, mwenye kuelewa yaliyotupitia hapo awali na ambayo tunaishi kwayo kwa sasa, naona juhudi ambayo huyu bwana iko nafanya ni kutaka kuirudishia heshima Kongo, ili mkongomani ajitambue na mgeni ajitambue. Sasa tungiomba tu kwa Mungu amzidishie umri kwanza wa siku mbili tatu za maisha, tuone nini kitachotokea katika siku mbili zenye kuja tena inshallah. Lakini hii ya kusema kwamba mrisi sijui nini, tuache kwanza, kwa sababu ni masikitiko makubwa sana Kongo. Bwana Rajabu, siku moja ungelikuwa uko unatembea barabarani, unaambiwa bwana, wewe leta kitambulisho chako. Wakikuta uko na carte d'electeur, maana yake inamaanisha wewe ni Mkongo. Wale ambao watakayekuwa wamekuomba kitambulisho chako, ungeshtuka wanakuambia bwana, kuanzia leo sasa hivi na hapo kwenye unasimama, ujijue ya kwamba wewe si Mkongomani tena, wewe unakuwa ni mgeni wa nchi ya Kongo. Sisi ambao tunakusimamisha sisi ndo wenyeji wa Kongo. Bila kukupeleka mbali, nafikiri umesikia declaration ya Bwana Moise Nyarugabo juzi tu alizungumza katika media mbalimbali za ulimwengu. Alizungumza na kujinasibu kwamba anaambia ulimwengu na walimwengu ya kwamba ana mashaka na uraia wa Rais Felix Tshisekedi Tshilombo, wengine wanamuita kama ndo Beto, kama ndo Beto. Unasikia bwana? Akasema ana mashaka na uraia wa Rais Tshisekedi. Yeye kama mkongomani halisi wa hii nchi, kwa baba na mama na damu na ardhi ya Kongo, yeye Moise Nyarugabo. Ulimfuata bwana? Je, haiko ndio ulipitisha hicho kipindi? Utanipa jibu kama ni wewe au nilifuata katika media zingine, sio yetu ya Baraka1 TV. Basi sasa alipitisha hicho kipindi akasema ya kwamba yeye ndiye mkongomani halisi kwa baba na mama, kwa damu na ardhi ya Kongo. Kisha akasema Tshisekedi yeye si mkongomani, yeye ni mtu wa Angola, yeye ni Muangole. Sasa je, utashtuka ya kwamba siku moja ungetembea unaambiwa kwamba Bwana Rajabu wewe si Mkongo, wewe unakuwa ni mgeni. Alafu Moise Nyarugabo akakwambia kwamba mimi ndiye mkongomani halisi wa nchi. Yalitufika juzi juzi hapa, tumeitwa na Bwana Gakunzi hapa kwa uwanja wa mpira hapa, katukusanya zama zile za Afdal, katuweka hapa uwanjani na kuanza kutusambisha. Yaani kazungumza pale mbele ya Wakongo pale, ametuikalisha chini kwenye ardhi pale kwenye watoto wanachezea kabumbu tu hapa kwa Institut Azuri. Akaanza kutuambia kwamba na kuitisheni hapa. Kwanza akatuambia maneno ya kutukebei na vitisho.
Alikuwa anazungumza kwa lafzi Kiswahili, sijui kama ni cha Kinyarwanda kama ni cha Kiganda. Akawa anazungumza, acha nimnukuu, nitarudilia maneno yake. Huru rusasu huru Kabila alirununua dolari 2, lakini mimi naweza nikawapa aru kwa bure. Kuna kitu nataka niwaambieni nyie Wakongomani wenye kuwa na vichwa visiokuwa na akili. Mnataka kuleta siasa ya Rwanda hapa kwetu Kongo. Mnataka kuleta siasa ya Burundi hapa kwetu Kongo, ya kutenganisha Muhutu na Mutusi. Kaanza kuzungumza mambo yake hapo mpaka kaja kufikia kusema ya kwamba wewe Mubembe wewe, je, wewe Mubembe wewe ni Mkongomani? Wewe si Mkongomani, wewe Mubembe ni Mtanzania. Ulitoka Tanzania ukavuka bahari ya Tanganyika ukaja huku sehemu ya magharibi ukaanza kujiita kwamba wewe ni Mkongo, lakini asili yako wewe Mubembe ni Mtanzania. Na hilo ukae unatambua kwamba wewe si Mkongomani, wewe ni Mtanzania. Unifuate kwa makini bwana Rajabu. Gakunzi akaendelea akasema, wewe Mfuriru wewe Mfuriru wewe ulitoka hapa Burundi wewe si Murundi wewe. Ulitoka Burundi ukavuka hapa. Leo unakuwa unajiita wewe unakuwa Mkongomani. Wewe ni Murundi bwana. Akaendelea mpaka kafika kukabila la Washi wa Nyabungu. Wewe Bashi mwe Banyabungu mwe batu ya Bukavu. Wewe Munyabungu wewe utajiita wewe ni Mkongomani. Wewe si Mnyarwanda, ulitoka Rwanda pale ukavukia hapa Kongo. Leo unakuwa unajiita wewe ni Mkongomani. Katuambia maneno mengi sana pale bwana Rajabu. Kwa kuja kupiga msumari wa mwisho akaja akatuambia hivi, mnajua mwenye asili ya hili bonde hili, mwenye asili ya hili bonde hili ni Munyamurenge. Munyamurenge ndio mkongomani halisi wa hii nchi. Ndio alitoka pale pa mlima pale akateremkia hapa bondeni. Hili bonde hili lote hili bonde lote hili ni la nani? La Munyamurenge. Lakini wewe Mubembe na wewe Mfurero na wewe Mushi, mwe wote ni wageni wa hii nchi ya Kongo. Sasa tizama silaha ambazo zilikuwa zimetuzunguka pale. Fanna billahi midhalika. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mwenyezi Mungu. Kweli Mwenyezi Mungu acha aitwe Mungu bwana. Acha aitwe Mungu bwana Hussein Rajabu Kabonga. Mungu alitupigania. Siku ile ilikuwa tukanyagwe shaba sisi wote, kama ulikuwa ukimbizini, ulikuwa Tanzania kambini, lakini yaliyotusibu sisi hapa tulipita mitihani. Walikusanya wanaume wote katika viwanja mbalimbali hapa kwetu Kasenga, kuanzia Mlongwe mpaka Wakavimvira walioko Kavimvira, Wakimanga walioko Kimanga, Wakalundu, kila watu. Maana ile siku ilikuwa ni masakre moja ya ajabu sana, wanaume tu mtupu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni Mungu wa huruma, alitutoa ile nafasi tukarudi majumbani kwa usalama na amani. Sasa nitaka nikwambie hivi, shtuka siku moja unaambiwa bwana Rajabu kwamba wewe si Mkongomani. Sasa kuhusu nyazifa hizi za uongozi na nini na nini, hii Kongo haikutafutwa jana wala juzi. Kongo imetafutwa miaka nenda miaka rudi, na wenzetu hawa ambao leo tunapambana nao, hizi harakati zao hazikuanza jana wala leo wala juzi, zilianza tangu kitambo, siku nyingi sana bwana. Sasa kama leo amefika, Mungu ametaka na wewe uyashuhudie na mimi insha Allah niyashuhudie na Bwana Mwinyi ayashuhudie. Mambo ni mengi sana. Wenzetu hii nchi waliitafuta kwa udi na uvumba, miaka nenda miaka rudi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutupigania kwa sababu yeye ni Mungu wa watu.
Bonjour, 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 Baraka1 TV. Rajabu, haujambo Rajabu, Rajabu, haujambo. Nataka kuuliza swali tu, ni swali yangu nauliza kwa sababu kweli Rajabu Kabonga, kwa kweli Wakongomani waliokupata washukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa kweli unawapa habari kabisa zilizokuwa sahihi. Mimi Saa 12 za asubuhi lazima nisikilize. Saa 6 hata iwe aje, labda niwe sina umeme, lazima nisikilize. Saa 9 lazima nisikilize. Saa 12 lazima nisikilize, kwa sababu huwa napata habari zile ziko zinapatikana huko nani za uhakika, zile zinapatikana pa Kongo hapa. Mimi swala langu nilikuwa nataka niulize, hapa kwetu Burundi jeshi iko na miaka fulani ya kutumikia jeshi. Hiyo miaka ikifika, nafikiri kama ni miaka 45, fika hiyo miaka napasha kustaafu. Sasa mimi nataka kuuliza huko Kongo huko hawage wanastaafu? Kwa juu unaona kama vile vijenerali sijue vile vinani vile unakuta viko na matumbo tumbo, nafikiri ni mwanamke iko na mimba. Sasa mbona ni wazee watupu tu, hawazeeki? Manake nyinyi na make mtumishi wa serikali hawaga na staff. Kwa juu hata mimi waga alikuwa anatumika Kongo, alikuwa anatumika Msomeki, kama bado kama ndio hivi inaitwa Someki sijui. Alikuwa anatumika Msomeki, baba yangu alikuwa anatumikia kule Chamaka. Aliingia monotrete. Sasa mimi nataka kuuliza kwa kweli, mbona vijeshi vya Kongo vingi ni vizee? Hapana wala jeshi wadogo, hivi jeshi vikubwa vikubwa hivi vijenerali vitu gani, wale wana vyeo vikubwa vikubwa, naona ni wazee watupu tu, afu wana matumbo ya ajabu sana. Sasa nataka ni hilo swali mnijibie, maana wenyewe hawastaafu.
Hapana jambo, habari ya leo. Kuna kitu nataka kusema kulingana na mambo ya asubuhi, taarifa ya asubuhi na ya jana. Wajua shida yenye inatuumiza ni nini? Kwanza mimi kitu yenye inaniumiza sana, inanichukiza, rais wetu anafanya kazi ndiyo, lakini akushingo upande na ni double dealer. Niulize kwa sababu gani? Mimi vile ninavyoamini wazalendo, hao ni vijana wanapigania nchi yetu, ni vijana ambao wanapigania nchi yao, na mzalendo kama anaweza kupewa sapoti, hii vita ingekuwa imeisha kitambo sana. Hata walete mamluki 600, 10,000, 20,000, 50,000, hawatoboi kwa wazalendo. Sisi tunapigana na mikuki, hatupigani hata na bunduki. Kwa nini rais hawezi kutupea chakula? Kwa nini rais hawezi kutupea chakula? Hata anaweza acha bunduki zake atupee tu chakula peke yake, mahitaji yetu, masilahi yetu ahusikane nayo kabisa, mia kwa mia. Hii vita tunamaliza kwa siku mbili peke yake, siku mbili tu. Mahali popote kuna waasi wataisha na hakuna tena atakayesikilikana katika nchi ya Kongo. Lakini rais wetu naye ni double dealer. Hii mambo yote anazunguka huku kote, mi nashindwa nazunguka kivipi? Pesa angepea wazalendo, angepea vijana wapiganie nchi yao. Kusema ukweli, Rajabu, mimi huwa naumia sana kulingana na nchi yetu ya Kongo. Hii vita ya Kongo shati inaweza maliza hata wiki. Hii vita ya Kongo ati imalize wiki? Apeane tu go ahead, atoe msaada, atupe chakula, ataona hiyo vita tunaimaliza kwa sekundi moja, hiyo tu peke yake. Yeah. Sasa rais wetu ache kuzunguka zunguka tu, asapoti wazalendo, asapoti wazalendo. Wagerie wako Kongo ni wengi,
Naam, na ni hapa ndipo nafika mwisho wa kipindi cha Mitazamo Yetu. Umesikia mengi na umeyafuata mengi sana kwenye mitazamo yetu na watazamaji wetu. Shukrani sana kwa yule anaitwa King Sele from USA, Yejide Kizenga Tembele, Kizabe Ayeba, Dieudonné Butoto, Kashosi from Australia, Kiza Salumu, Mashaka Yamba, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa Seti Amenda Feza, Daletisha Dairene Akiskandeke, Asimwe Baguma, mzee wa Kakuma from Kenya, Elisha Nairobi, Emmanuel Mwangombe, Hasani Ramadhan, Askulu Ayeba, nyote natakia shukrani kabisa kwenye Baraka TV. Kwaherini, chao chao.